Tusaidie nini kijana wangu?
Mama sikia bwana, hapa tumekuja kuteka, tunataka hela zote ulizouza siku nzima, tunataka maokoto, yaani tunamaanisha tunataka sasampa. Tumekuja hapa kuchukua sasampa. Sasa cha msingi kwa nanilio yako bora tu ufanye tu tupe hizo sasampa, sisi tujishapia yani hapa, yaani tuongee taratibu taratibu, maanake sisi ni manyapombo kweli kweli. Ukijaribu kunyanyua hilo bakuli tunalitefenga.
Kikome mke wangu, nimeshachoka. Nimesema sana mpaka nimechoka, na nimesemwa sana mpaka nimechoka. Yaani hapa nilipo sasa hivi najiona kama ni mtupu, maana nishatukanwa matusi ya kila rangi. Au ndugu zangu wananisakama sana kuhusu wewe. Imefika sasa time, nimeona sasa hii inakuelekea ni mbaya, ni mbaya sana, mbaya. Sielewi yani hata nifanye nini, ila kusema kweli, hilo tatizo lako linanisumbua sana na kuniumiza sana mi kichwa. Kiukweli inaniumiza sana kichwa.
Ila kiukweli mume wangu, mi sina idea yoyote na tumepambana sana. Mi naona sasa hivi ishakuwa too late. Yaani ni bora tu nibaki, sina hata chaguo. Sasa mi nafanya nini sasa? Kwa sasa sina chaguo lolote. Hamna option like now, my king. Sielewi nifanyeje. Na mwenyewe sihitaji kukupoteza. Na imani wewe ni mtu kwangu mimi sahihi. Najua ndio kuna ups and down, lakini mimi sihitaji kukupoteza kabisa. Lakini kiukweli tatizo langu nimelihangaikia sana mimi mwenyewe, na isitoshe umelihangaikia pia na tumeshindwa. Sijui hata tunafanyaje.
Oya wejinga, vipi mwanangu huko, mbona siuelewelewe? Fanya chapu basi, kama nazunguka mavipi tuliamshe sisi. Ngoja kwanza mjomba, nitakuelekeza kila kitu tutafanya sawa, ika full protocol. Yaani hapa kizingua tu tunakitifua, tunakitefanya, tunamaliza shughuli, alafu tunaanika matanga mbele kwa mbele mjomba. Wewe subiri kwanza niangalie kwanza mazingira, anakaa fresh au kama eleweki baridi mwanangu.
Sana kijana, yani utakuwa umeyaponza sana. Yani kwa kitu unachotaka kukifanya hicho utajiponza sana, na kuomba tu kistaarabu kijana wangu, muondoke kwa ustaarabu na kwa utaratibu kabisa, kwa maana kitawakuta kitu kibaya. Sawa, kitawakuta kitu kibaya. Nendeni kwa amani wanangu, sawa eh? Angalia hapa chini mjukuu wangu, umeona kitu hapa chini eh? Hapa sasa ukifanya nyoko naua hizo familia zako zote, yaani napiga hizo kengele hapo zinalia papa, ishapasuka imeenda hiyo. Sasa cha kufanya ni wewe utulize tu mshono, tulia taratibu upate dawa. Ukizingua tu mjukuu wangu, navunja familia hii, sawa eh? Aya, mwambie mwenzako muondoke hapa sasa hivi, sitaki usumbufu wowote, wacheni wateja wangu wale kwa amani, sawa vijana eh? Aya, kwaherini eh? Oya, analeta kaushibe gani hapo mwanangu? Tia konzi moja ndani chali huko tuchukua mshashamba hizo, anaweza kuleta mambo meusi hapa. Nitatefenga watu wote hapo washindwe kula, waondoke. Analeta wanaleta wananileo bwana hapa. Mshangingi. Shatufagilie maandazi sisi mjomba. Oya mwanangu, tufanye tuondoke. Nakwambia tufanye tuondoke. Hapa nilipo kitope kinadondoka mdogo mdogo mjomba. Kitope. Nakisikia. Unaona hapa shakuwa zenji mwanangu. Tuondoke hapa. Eh? Oya, we mdogo chura nini mwanangu? Unafagilia maandazi kumbe mjomba. Sasa mbona kama ueleweki usomeki mjomba na kuona nawe ngangari. Au kazi imekushinda nije kusaidia kazi hapa mimi nije kumtefera. Huyo kibibi kinakuzinguaje tena mjomba? Hebu fanya unakuna kwa mnego ni mnyabumbo ujue. Mnyabumbo. Kuna mnyabumbo lakini sio mbele ya mguu wa kuku mjomba. Bamkoba huyu ana mguu wa kuku hapa.
Ukijitusi tu tunafyocholewa kwenye vishungi. Cha msingi hapa mjomba, tukipeleke nyumbani, nimeuona kabisa. Bi mkubwa, bi mkubwa shakutania mjomba, tufanye tuondoke tu mjomba, tutakuja siku nyingine. Bi mkubwa kweli, tutakuja tena siku nyingine Mungu akipenda. Sisi tulikuwa tunakutania tu, tutakuja tena siku nyingine tu kukusalimia salimia. Utakishakuwa bibi mkubwa wetu sasa. Wewe mwema sana.
Yani simple like that tu. Unaongea simple. Eti tumehangaika, sijui nimeshindikana. Sasa kama umeshindwa mimi nafanya nini sasa? Unaona mimi nafanya nini? Na chaguo gani sasa kulifanya tena hapo? Badala ya kupambana na uhangaikie, mwanamke mgumba, huzai, yani ueleweke, upo upo tu. Sasa una faida gani kwangu? Hivi unadhani mimi nilivyokuwa tajiri siku nikifa, nani atakayerisi mali zangu? Nani atakayerisi nakuuliza? Mwanamke uzai, mgumba. Napambana mpaka nafika hatua nimeshindwa. Nimekupeleka mpaka India, wapi huko? Kila sehemu umeshindwa. Hilo tatizo lako halitatuliki kabisa. Au waganga, sijui nini. Wewe inawezekana umerogwa wewe kwenu. Hebu rudi kwenu, naenda kwanza kashughulikia tatizo lako likiwa sawa, zeni ndio utarudi kwangu. Lakini kama utataka kuendelea kubaki hapa, mimi sikufukuzi. Lakini wewe ni mgumba, hauwezi ukazaa. Si unanielewa?
Sasa mimi nafanya nini tena mume wangu? Wakati unajua kabisa mimi sasa hivi si. Mimi nimechanganyikiwa mume wangu. Hebu jaribu basi hata kunielewa. Unione hata huruma. Sawa. Sasa mbona kama unaondoka sasa? Nisikilize basi.